What this one?
Mume wangu.
Your husband?
Ndo mume huyu?
Huyu? Kijana, mfano nikuombe milioni 50 ya kumposa huyu binti ili uwe naye, alafu nikurudishie nazo kusaidie kimaisha. Utaizitoa wapi wewe? Hata nikupe miaka yote ya kuzitafuta. Na kusikia tu kwa mbali kwamba hii eneo leo la makaburi kuwa wewe ni mchimba kaburi bora sana, na hisi dili za wafu ndo zinakuhusu, lakini huyu bado yu hai.
It is too much.
Hata kimvuli chake hakikuhusu wewe. Ni nani alikupa madaraka kumtorosha dada yangu kwenye bustani na kumleta huku misituni, na unajipa uzito na urijali wa kuishi naye bila ridhaa yangu mimi? Jitazame jinsi ulivyo na utazame watu unaongea nao. Huwezi kuwa hata msafisha choo nyumbani kwangu wewe. Sasa taarifa kwa kufikia leo ni hii. Forget in your poor mind kwamba itafikia siku moja Karen kuwa mke wako, aidha wewe kuwa shemeji yangu mimi. Never, mpaka siku yangu ya mwisho duniani. Na ole wako tena Karen, nimuone hapa kwako, utajua mbichi na mbivu. Tafuta pesa, hacha kuzuga duniani. Unataka kutuletea maajabu gani ambayo hayajawahi kutokea kwenye familia yetu toka nyakati za mababu? Hii ni familia kubwa, nishakwambia. Tuna mali, tuna uwezo wa kufanya chochote, lakini sio kwenda kuishi na maskini. Okay?
Mimi siko tayari kwa yote mnayotaka nyinyi. Kama ni maisha ya utajiri nimeshapitia. Niacheni nionje ya umaskini sasa.
Hivi ni nani aliyekuambia kama umaskini unaonjeka wewe? Nani aliyekupa hilo somo na ukalielewa? Eh?
Yule mchimba kaburi ndo kakudanganya eh? Huna hata akili ya kujiongeza na kufahamu kwamba elimu ulionayo haiendani na maisha yale unataka kwenda kuishi. Nimejipa muda wa kukusomesha ili kesho uwe mzito wewe. Unakuja kujichukulia poa. Kwa nini sasa umeacha ada yangu ya shule imiminike bure huku ukijua kwamba huna mpango wote wa kutetea kesho elimu yako na malezi bora niliyokupa? Nishakwambia yupo mwanaume ambaye atakai kuoa, mwenye kila kigezo cha kuitwa mwanaume bora ambaye anaendana na wewe na sio yule kabwela.
Mapenzi, pesa na masomo vina mahusiano gani na mimi? Yule mwanaume mwenye vigezo vyote anaenda na nyinyi wala sio mimi. Picha ya maisha yangu ni ile ambayo mliona huko, wala sio hii hapa nyumbani. Cause hata mwanzo wake pia sijui ilikuweje. Nilishasema mwanaume wangu ni yule yule na bado anastahili kuwa ule ule. Sihitaji mwanaume mwingine.
Nimemwambia kwanza arudi nyumbani ili tupate jinsi gani ya kupanga taratibu zote za kurudi hapa rasmi.
Amekuelewa sasa?
Amenielewa japokuwa imemjia ngumu sana.
Yule binti anakupenda sana. Na hata hapo kurudi kwao, sidhani kwamba ana amani alipo. Kwa hiyo kama ni taratibu zifanyike tu, tuone kwamba atarudi ili awe na amani na maisha yake.
Nishamkumbuka tayari.
Lazima umkumbuke, sikasha kwa ubavu wako. Ehe. Ndio mchango wetu wa mahari ushaanzia kwa senti ngapi?
Tawezaje sasa dada, wakati familia yake shughuli pevu?
Anaonekana tu kwamba sio mtu wa familia ya chini. Wewe si nimekwambia? Ila pambana, wewe ni mwanaume. Mwanaume huwa hafeli kwenye swala la mwanamke. Chukua hii pesa uweke, tuanzie hapa mchango wetu.
Asante.
Sawa, mjomba amekusalimia.
Na mtamaliza 2 or 3 weeks. Mtakuwa mshamaliza karata afu urudi.
Na hii ramani ya pili inafikia wapi sasa?
Hiyo ramani ina kituo chake Eldoret. Ukifika pale Eldoret, hakikisha kabisa gari nafika Kiambu ili siku inayofuata mzigo wakute Nairobi ndani. Na wana management yao pale ndio itahusika na kila kitu. So kila kitu kiko clear na kutakia safari njema.
Okay. Na ningependa nimwite Karen ili muweze kupata mazungumzo kidogo, maana leo hajaenda chuo.
Okay.
Clara,
Naam boss.
mwite Karen.
Baby,
Mm?
samahani kukuuliza hili.
Bila samahani.
Hivi, Amua ni kaka yako damu kweli?
Yeah. Na nikisema nimuite kaka nakuwa simtendei haki. Yule ni babangu mimi. Kwa nini unaniuliza hivyo? Hatufanani au?
No, sio hivyo. Nimetaka tu kuthibitisha.
Hebu ikaa. Nadhani ipo siku niwe kuambia kwamba tutapata mgeni wa maana sana kuja kukuona. Na mgeni mwenyewe kwa heshima yake ndo huyu hapa. Sitokuwa na mengi sana kukuwakilisha, aidha kumwakilisha yeye. Nadhani nyote mko hapa. Huyu ni rafiki yangu kipenzi, tunatoka naye Dubai. Kwa hiyo welcome.
Nahisi una mambo mengi ya kuzungumza na mimi. Nafasi ndio hii Karen.
Una appearance ambayo nilikuwa nikitamani kwa mwanamke na sijawahi kuona hapa Burundi, hata kunakoishi. Nina sifa nyingi za kukupa, ila muda ambao Mungu ametupa kuishi hapa duniani hautoshi kusifia. Mara ya kwanza nilipokuona nisema hii ndio ile barafu ya moyo wangu. Unavutia sana Karen, na haijaanza leo tu. Naomba uunganishe moyo wangu kwa kwako, please. Unalia Karen? Inawezekana unalia kwa furaha au kwa uchungu. Naomba uniambie, unalia nini?
Sina raha katika maisha yangu.
Karen, una raha vipi na wakati unazungukwa na chemchem ya furaha pande zote? Kama kuna tatizo, niko tayari kukusaidia kwa hali na mali ya maisha, ila tu sipendi kuona urembo huu nje ya tabasamu lake.
Hivi kweli unanipenda?
Hebu soma macho yangu, ukimaliza shuka kwenye midomo, utasoma hisia za mapenzi nilizokuwa kwako. Karen, nakupenda sana, more than you think.
Kama kweli unanipenda, najua utanisaidia kwa hili.
Aliniambia tu kwamba ukija umpigie simu akuelekeze wapi mnakutania, na hana hata muda mrefu natoka hapa.
Sasa mbona hajanipigia niambie? Nisingepitia huku. Basi angepokea hata simu.
Naona na yeye alikuwa akikupigia hujapokea na wewe.
Ya, nilikuta missed call zake nikiwa bafuni. Nilijua yuko hapa ananiharakisha.
Labda anaendesha gari.
Okay. Acha basi mimi niende. Nitaendelea kumpigia simu baadaye, haina shida.
Sawa.
Oh, beautiful. Karibu.
Asante.
Mungu akupenda malaika wa riziki aondoke humu ndani bila mimi kumwona. You bring us the light of the heaven kingdom in this morning, angel. Nadhani ulipotokea mpaka kufikia hapa, nina imani mimi ni mtu wa 100 ya kuambia kwamba umependeza sana.
Asante.
Anyway, umemkosa?
Ndiyo. Nitampigia simu mbele kwa mbele huko maana kuna sehemu nawahi.
Ila unaweza ukakaa kidogo upate chochote kwanza kama maji.
Hata siku nyingine shemu, kuna sehemu nawahi.
Please, you can do this today just for me and I don't think it will take much time. Karibu tuachie hizo baraka za asubuhi.
Sawa.
Niliepuka maisha yangu yasigeuze kuwa rungu, nikajiponda mwenyewe. Maana habari zako nilikuwa nikisikia mara kwa mara kaka zangu akiziongelea kwa simu, na kama mapenzi yangeuzwa kwa duka, basi ningenunua ili niweze kukupa sehemu ndani ya moyo wangu. But ni kitu ambacho katu hakiwezekani. Mapenzi huwa ni uhalisia fulani wa moyo ambao Hupewa kwa mtu mmoja tu, na niyo mwanaume ambaye nakuelezea hapa. Nampenda sana sana. Usifikira kwamba hii ni siri ambayo nakufumbulia, lakini ni ukweli ambao ilikubidi ujue kabla ya kudanganya mengi sana na Amo kuhusu mimi. Na zaidi ya hiyo hakuna wengine ukweli.
Sijali sana kukuuliza jibu langu, ila nafurahi sana kuona tena mbele ya macho yangu. Unatumia kinywaji gani upoze kwanza koo?
Unaweza kanipa maji ili niwahi kuondoka. Itatosha.
Okay. Kwa heshima yako, acha nikuletee mwenyewe. Nakuja. Clara, njoo mara moja. Pelekee mgeni anaomba maji.
Asante.
Nadhani hapa tunaweza tukaongea vizuri sasa. Kuna nini?
Hamna kitu. Sema ungeniruhusu niondoke maana nimechelewa.
Unachelewa wapi sasa?
Houston, nisaidie. Unitoshe kwenye hili gereza la maisha yangu. Sina raha na mapenzi yangu. Napelekeshwa. Uliniahidi kunisaidia. Please, nakuomba uanzie hapa basi. Nataka niishi na mume wangu. Please nisaidie.
Karen, mbona uhuru nao sana tu? Cause hakuna mtu anayeamua juu ya maisha ya mtu mwingine. Umezaliwa peke yako, Kaburini utaingia peke yako. Kakako ndo mwenye hana uhuru kabisa na maisha yake, ndio maana nasumbuliwa. Maisha yangu mimi hayaniruhusu kabisa kuyanyima thamani mapenzi yako wewe na huyo mwanaume wako, na kama nimetokea kukupenda hainiziwi kwa lolote kuendelea kukupenda. Na huu upendo wangu kwako, basi nitakutafutia chumba kingine. Nimeahidi kukusaidia, acha basi nitimize ahadi yangu kwako.
Asante.
Moza. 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 Moza.